Tofauti na jinsi mambo yalivyokuwa bunge la 11 lilipofunguliwa rasmi na pia alipotoa hotuba yake ya muhula wa kwanza kwa bunge, ambapo miadi hiyo ilialika kejeli na dharau. Leo mambo yalikuwa tofauti kabisa rais alipowasili bungeni. Hali hiyo ikichangiwa na uhasama ambao unaonekana kuzikwa kwenye kaburi la sahau kufuatia mkono wa heri kati ya Rais Kenyatta na aliyekuwa hasimu wake wa kisiasa Raila Odinga. Rais akijutia matukio yaliyoambatana na uchaguzi wa mwaka jana ambapo watu walipoteza maisha na mali yao.
If there is anything I said last year that hurt or wounded you, if I damaged the unity of the country in any way, I ask you to forgive me and to join me in repairing that harm.
Rais akiwataka viongozi kutoka pande zote kuiga mfano wake na haswa ari ya kuleta maridhiano ambayo iliashiriwa na salamu kati yake na Odinga.
Let us shake hands and embrace our neighbors. Oh, very good. Now,
Akimsifu Raila kwa kuweka kando tofauti za kisiasa kwa manufaa ya wananchi.
when he and I met earlier in the year, we agreed to work together to strengthen the unity of our country. We hope to emphasize that collaboration comprises both competition and disagreement. Not because we agreed on every item of politics or policy, but because we agreed that Kenya is greater and belongs to all of us.
Aidha, aliwataka viongozi kukomesha siasa za kikabila zinazoendelea kuwagawanya wananchi na kupiga debe siasa zinazotambua na kuheshimu tofauti zilizopo baina ya wananchi. Kauli mbiu ikiwa kuwepo kwa maridhiano hakumaanishi kukosa kukosoana, bali ni kufanya hivyo kwa heshima na kuzingatia umoja wa kitaifa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.